Naam, tukisalia tu kwenye taarifa inayofungamana na afya, mwanaume mmoja katika kijiji cha Kamusinde, eneo bunge la Kimilili, anaishi katika taabu tu ama hali ya taabu kutokana na kuugua kwa zaidi ya miaka 18 kwa kukosa kufahamu maradhi anayougua hata baada ya kutembelea vituo vya afya mbalimbali humu nchini. Alex Wekesa ambaye ni mwandishi wetu aliweza kumtembelea kwake na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Edward Masinde, mwathiriwa kwa karibu miongo 2, anatusimulia jinsi anavyougua asiwe na la kufanya kutokana na uchungu na maumivu anayopitia kila kuchao. Hata hivyo, anasimulia jinsi amepokea matibabu na kufikia sasa vibarua vyake haviwezi kumudu mahitaji ya kifamilia na kukimu matibabu yake, hali ambayo imemsababisha kuuza vyote alivyokuwa navyo bomani.
Na niko na kidonda kwa mguu. Hiki kidonda kilianza 2008. Nimejaribu matibabu lakini hakuna vile inapona, haina ugonjwa wowote, ijapokuwa ikipona inabomoka tena, ikipona inabomoka tena. Sasa saa hizi miaka 2 iliyopita huwa najaribu nikipata pesa nanunuako tu madawa ya dressing, alafu mimi mwenyewe najifanyia dressing.
Kwa sasa anapitia hali ngumu kwa kutembea kutokana na kifaa anachokitumia kuwa kuukuu, na mara nyingi humwangusha anapojaribu kusonga kutoka sehemu moja hadi nyingine au anapoendesha shughuli zake za useremala.
Sasa jenye huwa kinanisaidia kutembea, wanakijiji walinisaidia na wakaninunulia standi ya kutembelea. Standi ndio hii na imeharibika nguvu.
Huku akitoa wito kwa wahisani kumpa afueni kwa kumnunulia kifaa kipya au baiskeli ya magurudumu. Nikiripotia Dira ya Tandao kutoka kijiji cha Kamusinde, eneo bunge la Kimilili, kaunti ya Bungoma. Naitwa Alex.